Zuchu hali ni mbaya ukweni jamani, kwa sababu haonekani akiyafanya majukumu yake kama mke, bali majukumu yake yanafanywa na mama mkwe ama mama mzache, mama ndugu wa Diamond Platnumz. Unaelewa juzi kati hapa nilikusogezea story namna ambavyo watu walimvaa bana Mama Dangote, lakini wengine wakamvaa Zuchu na wengine kumuona kama Mama Dangote ni mtu ambaye anamnafikia Zuchu kutokana na ujumbe ambao aliuandika. Sasa Mama Dangote bado ameendelea kutuma posti akionyesha upendo kwa mtoto wake. Watu wanachukulia kile kitu anachokifanya mama anatakiwa akifanye mke ambaye ni Zuchu. Mengi yamejiri mara baada ya Mama Dangote kuiposti hii video, ukikompea na ile ambayo siku ile aliandika ujumbe kwamba ilikuwa ni mtoto wa Esma Platnumz anaondoka, yule Tahi ambaye ni kipenzi kweli kweli cha Diamond Platnumz kama anko wake. Whereas watu wakasema ujumbe wako mama ni kama unamsema Zuchu kwa sababu unachokisema kwamba mtoto ndo anamfungulia nanilia anko wake mlango, lakini ndiye amwandalia chakula. Mbona wanaishi wote? Zuchu alisema kwamba wanaishi nyumba moja, wanapika na kupakua, wanalala na kuamka. Kwa nini hizo kazi azifanye anko asivifanye mke? Mama Dangote alitukana sana. Yes, alimjibu sana yule mtu akamwambia msiniingilie, yani mnikome, msinipangie. Bana, mnanitafutia ubaya ama ni nini? Na nini siposti kitu basi nimemuongelea mtu fulani. Nisifanye hiki mnadhani kama nimemuongelea mtu fulani. Lakini bado watu hawajakoma, licha ya kwamba Mama Dangote alisema tumkome, na hiki kimekuja kuonekana kwenye posti ambayo Mama Dangote amekuja kuishare siku hii ya leo kupitia kwenye Instagram page yake. Ameshare video akiwa anamtengeneza nywele mtoto wake. Diamond hapa alikuwa anaenda kwenye show of course. Sasa Mama Dangote alikuwa ameona kuna vitu ambavyo haviko sawa kwenye muonekano wa mtoto wake, hasa kwenye nywele zake. Unafahamu kuna nywele chache ambazo Diamond anazisuka suka. Kwa hiyo akaona kama kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kwa alichokifanya ni kwenda kuziweka hizo nywele sawa. Ni kitu ambacho watu wengi sana wamekipenda, kwa sababu ingekuwa mama mwingine basi angekaa zake ndani, mwanangu anatoka it's okay, lakini anamsindikiza, anahakikisha amepanda gari, anahakikisha yuko very smart na mambo mengine kama hayo. Sasa Mama Dangote yeye aliandika hiyo, aliweka hiyo post akaambatanisha na ule wimbo wa mwanae ambao unaitwa Nawaza, lakini pia kwenye caption akaweka emoji za kulia. Yes, ameweka emoji za kulia. Watu ndio wakaja sasa kucomment. Kwanza comment ya kwanza kabisa ni ya Diamond Platnumz, aliandika love you mom, akaweka vimoji vya makope, yani ameshare feelings zake za upendo kwa mama yake, anamwambia nakupenda mama, yani I love you mom. Unaona watu wengi sana wakaja hapa wakacomment, wakapenda kile kitu. Unaona namna ambavyo upendo wa mama kwenda kwa mtoto na upendo wa mtoto kwenda kwa mama. Lakini wengine ndipo wakaja sasa na comment mbalimbali, kama huyu alikuja akaandika, kwani kazi ya mkewe ni ipi? Mama anaingilia majukumu mbona na anaposti kwa makusudi? Unaona, yani kwamba kazi ya mke wake ni ipi? Mbona kama yani hapo kumwekaweka vizuri kuhakikisha mwanaume yuko smart ni kazi ya Zuchu. Bana. Bana Zuchu yuko busy na show, yuko busy na kazi za mziki kuliko kumwangalia mume wake. Hivi anavifanya mama mzazi wakati yeye mke yupo. Kwa hiyo anauliza kazi ya mkewe ni ipi? Watu wakamjibu. Unaona, mke wake yuko na karia nao, yuko Kenya, mwenye kazi hana kazi, asuke nywele sio vibaya. Yaani kwamba wanasema Zuchu yupo Kenya sasa hivi anaendelea na kazi zake za muziki. Lakini mwingine alicomment hapa akasema, huyu mamangu kabisa, Mungu tutunzie mama zetu. Unaona, yani kwamba ameona anafanya yani kama mamake ambavyo huwa anamtazama, kwa anaona ni kama anafanana na mamake, hiyo caring. Mwingine alicomment akasema, nyie msiniambie Mama Dangote anaishi hapo, what about Zuchu? Da, ngachoka. Watu wanajiuliza kwamba msiniambie Mama Dangote naye anaishi kwenye hiyo nyumba ambayo anaishi Diamond, lakini anaishi vile vile na Zuchu. Ni muda mrefu sasa hii nyumba wanaishi familia. Yaani humo ndani kuna watoto wa Esma wakiwa likizo, ni Esma ndo ambaye aishi hapo. Yaani Esma ukimwona amekuja hapo, basi amekuja tu kusalimia Esma na mjengo wake, na ndo kule anaishi na mtoto wake yule Taraji. Huyu Tahia mara nyingi sana huwa yuko shule na akiwa likizo anakaa hapo kwa bibi. Kwa hiyo hapo nyumbani yuko mama mkwe, yupo na mkamwana ambaye ni Zuchu, yuko na Diamond Platnumz pamoja na Tahia pamoja na watu wengine. Kwa Mama Dangote yuko hapo, ndio maana kuna siku alishare post akiwa anafua. Watu wanasema mama ana pesa, lakini mbona kama yani ni mtu ambaye yani anajifanyia kazi zake mwenyewe, anajifanyia majukumu yake mwenyewe.
Yani kwamba hapeleki nguo kwenye mashine wala nini, unaona. Kwa hiyo iko hivyo, watu wanashangaa kuona kwamba mama naye anaishi nyumbani anakoishi mtoto wake. Mwingine alicomment akasema mbona kama Diamond anazidi kuwa mzuri au macho yangu haya. Mwingine alicomment akasema wenye watoto wa kiume tunakuelewa sana Bi Sandra, Mungu akutunzie mwanao. Mwingine alicomment akasema hakuna kama mama. Lakini mwingine alicomment akasema nani kama mama? Huyo anasema ndio maana kijana anafanikiwa. Mwingine alicomment akasema mimi huyo nitakavyokuwa busy kumweka bora sawa wanangu wakikua kabla hawajaingia kwenye gari kwenda makwao. Lakini mwingine alicomment akasema yes, Mwenyezi Mungu akutunze kwa ajili yako na wengine wanaomtegemea. Mwingine alicomment akasema hapa ndio naamini kuwa Ricardo Momo na Diamond ni ndugu, itakuwa wamefanana baba yao. Lakini mwingine alicomment akasema mwingine alicomment akasema jamani, hizi mbona ni kazi za Zuchu? Yani hizi ni kazi za Zuchu. Huyo anasema kila kitu akikifanya mama mkwe mjue kabisa hakuna nafasi yenu. Wanakuaga na nongwa sana hawa, ni wivu na wivu juu. Yani kwamba kila kitu akikifanya mama mkwe jua kwamba hivyo. Lakini mwingine alicomment akasema si mnamuona Mama Dangote kanyoa, mpeni miezi 6 ananipita nywele na mimi ambaye nywele zangu zina miaka 3. Lakini mwingine alicomment hapa akasema mama ni mama tu, hawa hata awe na rika lipi. Lakini mwingine alicomment akasema mama mama, alafu baba nyie acheni, tunaolea wenyewe tunamuelewa huyu mama. Unaona, kwa hiyo iko hivyo. Watu wengi sana wameweza kucomment hapa kuonesha ule upendo wa mama kwenda kwa mtoto, lakini wengine ndo hivyo wanajiuliza kwamba inakuwaje, yani inakuwaje, mbona sasa Zuchu ndo anatakiwa kufanya hivi vitu, lakini mama ndio umekaa hapo unavifanya. Unaona, yani kwamba kumweka sawa huyo Diamond kabla ya kutoka ama kumweka vizuri, ingetakiwa afanye hizo kazi Diamond Platnumz, Zuchu ambaye ni mke kwa sasa, lakini Zuchu yuko busy na mambo yake na hivyo yani sijajua kama yes, sijajua kama ataweza akajibu tena Mama Dangote, maana alishasema tumtue tumkome kabisa kuhusiana na hivi ambavyo tunaviongelea, kwa sababu anafanya kwa mapenzi yake ama anaandika tu vile ambapo anajisikia kuandika, alafu watu wanakuja wanakuwa wanamtaja Zuchu kwenye posti zake, wanakuwa wanataja hivi hivi na mambo mengine kama hayo. Mwingine alicomment akaandika hapa akasema kazi ya Zuchu anafanya nini mama? Unaona, yani kwamba anauliza kazi ya Zuchu ni nini. Lakini mwingine alicomment akasema dua inaanzia kwa mama. Unaona, lakini mwingine alicomment akasema nimeangalia hii video mara 300. Kusema kweli ni video nzuri sana. Ukiachana na hizo comment za Zuchu, wengine wanamzungumzia Zuchu kwamba hizo kazi ni za Zuchu, lakini wewe ambaye una mtoto, hasa mtoto wa kiume, alafu tayari yuko, yani kuna namna hivi ya unajua kabisa malezi ambayo umemlea, alafu sasa unakuja kumuona amekua na unamtegemea kwa kila kitu na yeye ndo anakuangalia, kuna namna yani unatamani hata umpeleke kazini, umsubiri alafu urudi naye. Yani kuna ule upendo fulani hivi ambao unatamani kuendelea kumpa na hivyo. Lakini mwingine alicomment akasema mbona kama Mama Dangote anampenda sana Simba kuliko wale wengine? Yani anajiuliza hivyo, yani kwamba ni kwa nini anampenda sana huyu kuliko wale watoto wengine. Kwa hiyo anasema mume wa Zuchu na mama vya wa Zuchu. Lakini mwingine alicomment akasema kwani hana mke mpaka umfanyie wewe mtu mzima hovyo ama mtoto kwa mama? Kwa hiyo ameuliza hivyo. Lakini mwingine akasema hakuna zaidi ya mama duniani. Hebu achilia comment yako niambie hiki ambacho ameonekana kikifanya Mama Dangote kwa mtoto wake. Je, ni dhambi? Je, si sawa kwamba amekosea kwa kuwa tayari ameshaoa Diamond, basi anapaswa hayo mambo kuyafanya Diamond na mimi Zuchu? Achilia comment, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo.